Refresh.
On to the next one, tuko na rapper Kanabino Conboi.
Mhm.
Mwaka 2024 haukuwa mwaka mzuri kiasi chake, sio kwamba mwaka wote, kidogo kwa ndugu yetu rapper Kanabino Conboi.
Mm. Mm. Mhm.
Oktoba 3 aliweka wazi kupitia IG yake kwamba anapitia hali mbaya sana ya kiafya, kitu ambacho kinampelekea kufikia mpaka kutapika damu.
Mm.
You understand? Sasa by the way, kukawa kuna maswali mengi nini ambacho kinaendelea, lakini ikaja ikajulikana kwamba ni ulcers, vidonda vya tumbo. Sasa imefikiaje kufika hatua mpaka hiyo?
Mhm.
Unajua ukiona vidonda vya tumbo ifikia hatua mpaka unatapika damu, maana yake ni stage fulani mbaya sana.
Mm. Sana.
You understand? Ni stage mbaya sana.
Sana.
Kwa hiyo imekuwaje? Nini ambacho kilitokea by the way mpaka kufikia kulazwa? Situation ilikuwaje? Anatuelezea hapa kwa.
Ulcers, nilikuwa na vidonda vya tumbo ambavyo vinatoa damu. Kwa hiyo ni vya muda mrefu, na kwa sababu watu nimeona maoni ya watu tofauti, na kwa sababu unajua sisi watu ambao wanamuziki, maproducer, ile unakuwa caught up in a moment in a studio, unasahau kula na vitu kama hivyo. Kwa miaka mingi ya kuhangaika ndo imetengeneza hivyo vidonda, zile late night in a studio, vitu kama hivyo. Lakini nashukuru Mungu nimepona na yani naendelea vizuri sasa hivi, watu wasio na wasiwasi wote. Lakini ilikuwa kweli nimelazwa kwa siku 2 kwa sababu nilikuwa na bleeding ulcers, vidonda vya tumbo ambavyo vinatoa damu yani.
Yes, nadhani Watanzania watakuwa wamemuelewa Conboi Kanabino. Ameweka wazi kwamba yeye alikuwa na vidonda vya tumbo. Sio mambo hayo ambayo watu walikuwa wanafikiria kwamba oh, si Kanabino anapiga vitu vingi sana, eti mtu wa mitungi sana, vitu sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
No.
Okay.
Ni kwa sababu ya hizo routines za kukesha studio muda mrefu, alafu anachelewa kupata chakula na nini.
Okay. Anyways, inawezekana Mchaga akawa na majibu mengi kwa sababu yeye ni mnywaji, so inawezekana akawa anajua au anafahamu kwamba mtu akiwa analewa sana inakuwaje. But anyways, Conboi yuko hapa anatueleza kuhusiana na hilo kama watu wanavyosema kwamba yeye sio kama mlevi, na ana majibu kuhusiana na hilo. Conboi.
Alhamdulillah.
No, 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 no. Mi sio mtu wa mitungi, labda unajua vitu kidogo, lakini yeah. Lakini unajua it's not like that. Unajua mi nazingatia afya, nafanya mazoezi na vitu kama hivyo, lakini ni vitu ambavyo ni matatizo ya muda mrefu. Lakini alhamdulillah I'm doing great right now, as you can see. Nimekuja kusupport my brother Marioo because I feel great, man, for real.
Nakubali. By the way, tuna project yetu mpya town, Hit. Natamani kusikia kuhusiana na Hit. The idea behind ilikuwaje? Moment mpaka tunakamilisha project. How was it?
Oh yeah, shout out kwa Country Boy, shout out kwa Ami sababu amekamilisha track na ilikuwa kama mizuka ya siku nyingine studio, na ni aina nyingine ya mziki kwa sababu ni drill. Kwa hiyo ni mziki ambao una vibe sehemu yoyote, nyumbani, club, everywhere. Shout out to everybody ambao wameparticipate.
Unajua bana Mchaga, kwenye maradhi kuna kuwaga na stage tofauti tofauti. Kama kwa mfano hata kwenye kansa kuna ile stage 1, stage 2, stage 3, na hata kwenye inapokuja kwenye swala la vidonda vya tumbo kufikia hatua mpaka mgonjwa kutapika damu.
Unatapika damu?
Sisi tumekuwa curious kidogo kujua kwamba okay, hii ni stage hatari kiasi gani.
Kwa mbali sana.
So tumemtafuta Daktari Ali Rajab atueleze kuhusiana na kwamba hatari kiasi gani au hii stage in general ni stage gani kwa ujumla wake mpaka mtu kutapika damu.
Kutapika damu au kuharisha damu, ikiwa ni ukweli inasababishwa na vidonda vya tumbo, basi hiyo huwa ni hatua ya mwisho kabisa, ni mbaya sana mpaka kufikia hatua hiyo. Hatusemi ni uzembe, lakini inakuwa ni uzembe tu, kwa sababu mpaka mtu kufikia hatua ya kufikia anaharisha damu na anatapika damu, kwanza huyu alishakuwa anajigundua kwamba huyu ni mtu wa madonda muda mrefu. Sasa it's either hakutumia dawa vizuri wakati ule, ama alitumia dawa lakini masharti ya mfumo wa ulaji pengine ukawa si rafiki kwake. Sasa imefikia hatua na hata hizo dawa pengine alivyokuwa anazitumia alikuwa hazitumii vile inavyotakiwa, anatumia kwa sababu anaumwa tu, tumbo likishakaa vizuri anaziacha, kwa hafati mtiririko wa dozi maalum ulivyokuwa unataka. Sasa ikishakuwa imefikia hatua ile, huwa kuna muda dawa zinajenga usugu na kiasi baadaye hata ukitumia dawa inakuwa ni changamoto tu. Kitu cha msingi na cha kufanyika kwa wakati huo, anatakiwa aende hospitali kwanza, kwa sababu kwa wakati huo tunakuwa hatuamini tu vidonda vya tumbo peke yake. Hapo kutakuwa kuna zaidi ya madonda ya tumbo.
Kwa ni lazima aende akafanye kipimo akafanye vipimo zaidi vikubwa. Kama kuna kipimo kinaitwa endoscopy cha kuangalia ndani huo utumbo kuna athari gani zimetokea, ili kujua ile jambo linaenda vipi. Yaani isiwe tu inaaminika kwamba mimi na madonda, mimi na madonda, kwamba imeshafikia hatua unaharisha damu, unatapika damu, basi kukawa kuna historia kwamba mimi na madonda, basi uishie kutumia dawa za madonda. Hapana. Mtu wa namna hiyo itabidi aende hospitali akafanye vipimo. Nafikiri inaeleweka. Akishafika hospitali na akaelezea jambo kama hilo, inaeleweka kabisa. Kuna kipimo kinaitwa endoscopy, basi atafanyiwa kile. Kile ni kwa ajili ya kubaini kwamba ni madonda pekee ama kuna zaidi ya hilo, na kwa kweli huwa ni zaidi ya hilo. Ikishafikia hatua hiyo, huwa si tu vidonda peke yake, huwa ni zaidi ya vidonda. Kama ukishakuwa umefanya kile kipimo cha endoscopy, unaweza ukapata majibu sahihi zaidi. Lakini kitu cha kufanya kwa wakati huu kwa kweli ni huyo mtu kwenda hospitali. Lakini pia nje hapo sasa tu nitoe rai kwamba ni ugonjwa wa kawaida, ni kama malaria, ni kama UTI, ni kama typhoid fever, ila ni namna gani utauchukulia na ushauri utakao kuwa umeupata na vipi utauendea na matumizi ya dawa utayafanya vipi na utayafuatiza vipi, ndo hapo utakavyoona kwamba huu ugonjwa ni kama malaria au la. Lakini tofauti na hivyo inakuwa ni changamoto kama ya huyo msanii ambaye amepata hiyo shida.
Okay, ni haya kupitia front page.
Mhm.
Tunatoka Bongo and tunakwenda mambele mbele, tunavuka mipaka ya Tanzania, right?
Mhm.
Kutaka kufahamu nini ambacho kinaendelea nje ya mipaka ya Tanzania na tuna kuconnect. Mashavu ya kutosha ende kwa Team Refresh.
Mhm.
Yes. Anaitwa Rama Private, shout out kwako.
Mhm.
Lakini pia director Eze nimemwona leo ameamua kushuka chini kabisa kosota huyu.
Mhm.
Amekuja kuhakikisha kila kitu kiko sawa.
Okay.
Producer wetu Mchizi Kichizi, Uncle Barik, Stans Louis na nani mwingine tumemsahau?
Mhm. Mhm.
Kuna mtu tumemsahau hapo?
Nani wamekuja kukusalimia pale Sanya?
Mota Msanya.
Mm.
Ai, achana naye mtoto mdogo. Mota Msanya yuko hapa nyuma amekuja kusalimia, karibu sana mzee wangu.
Ehe. Ehe.
Inakuwa kinyamwezi kabisa.
Ehe.
Bwana, si hatuna la ziada, tukutane tena kesho hapa hapa on Wasafi TV, Africa's Watching.
Mhm.
Endelea kutazama Wasafi TV.
Mhm. Bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.